Sisi tuko hapa kwa ajili ya shamba letu, yaani lililokuwa Hoyoyo. Shamba hilo kalitoa Nyerere wakati huo katika kuunda vijiji.
Tukutane na mwenyekiti wa chama mkoa ili tumweleze matatizo yetu apate kutusaidia, wenda yafikishe hata mbele ya waziri mwenye dhamana ya ardhi au rais, ili atusaidie na jinsi tunavyonyanyaswa na viongozi wetu wa huku. Tuna shamba letu la kijiji ambaye tumelima wakati huo kwa ajili ya robo eka. Kila mtu mmoja anapewa robo. Pasipolima unahukumiwa, unapelekwa mahakamani, unapewa hukumu, kama hujalipa faini unafungwa. Wakati tunaanzisha kijiji 74 kwenda 75, 76 ndio tukawa wametoa taarifa kila kijiji kiwe na shamba la robo eka. Kwa tukapewa lile shamba likawa la kijiji kwa niaba ya robo eka. Kila mwananchi awe na robo eka. Robo eka ile sio ya kwake. Kilichoendelea tulidunisha hilo shamba kwa muda, baadaye hivi karibuni sasa kwa zile serikali za mwanzo hazifuatilii sana, ile ikawa lile shamba kama la kijiji, kama mfano kama eneo tu la kijiji sasa kuweka bidhaa na zozote. Kwa viongozi wakaona baadaye sasa hivi halilimwi na wananchi wa kawaida, tulifanyeje? Tuliuze. Wakawa wamelifanya ubadilifu wa kuliuza bila kujua wananchi wenyewe. Kwa walipouza tukaja kushtuka wakati wa pale unaweka fence. Kuweka fence tunauliza, anasema bwana eneo limeuzwa, liliuzwa zamani, liliuzwa sijui na wazee wenu, liliuzwa vipi, lakini sisi utaratibu wake na uuzaji wake hatufahamu. Tangu sasa hivi watusaidie lile eneo lirudishwe kijijini kwetu.
Kwa jina naitwa Sani. Mimi ni katibu mwenezi wa tawi katika kitongoji cha Mpela, kijiji cha Hoyoyo, kata Tengelea, wilaya ya Mkuranga. Sisi kilio chetu tumekuja hapa, maana safari ya kwanza kabisa tumekuja kwa ajili ya kuwatoa viongozi wetu, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji ambao wamekamatwa kwa ajili ya tatizo la shamba ambalo tunaolipambania kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu na mambo mbalimbali. Tumekuja kuwatoa viongozi wale na lengo lilikuwa ni kuandamana wananchi kwenda mpaka kwenye kituo cha polisi mpaka kwa mkuu wa wilaya. Lakini tunashukuru walituambia isifikie hivyo, tusiandamane kwa kusema kuweka sijui migogoro na nini, hapana. Hawa viongozi wenu watatoka, sawa. Kutoka kweli tumewachukulia zamana, wametoka manake kwa zamana hivi tunavyosema sasa sana, mfano wake kama kuna kesi. Hatujajua tu ni tarehe gani ambayo watakayokwenda kusimama kwenye hiyo kesi. Alichokielezea mimi, naomba chonde chonde Mama Samia Suluhu, mheshimiwa wetu rais, atusikilize, waziri mwenye zamana wa ardhi atusikilize, kwa sababu shamba letu inaonekana kabisa linazuiliwa na viongozi wakubwa wa wilaya yetu, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na kuna mtendaji.
Naitwa Amina Mohamed Nyumba, ni mkazi wa eneo husika Mpela. Malalamiko yetu yaliyotufikisha hapa, unapotuona mke, mume, watoto, tuna vikongwe hapa, wazee kwa wanawake kwa wanaume, kwa ajili ya kulalamikia matatizo yetu. Malalamiko yangu hayapo mbali na wenzangu waliolalamika kuhusu eneo. Tunaonewa, tunasononeshwa, tunadhalilishwa kama hivi viongozi wanakamatwa wanapelekwa ndani, vijana wanakamatwa wanapelekwa ndani. Hatuelewi sababu nini, kwa sababu haiwezekani mwenye chake akawa chini, asiyokuwa na chake akawa juu. Sheria hiyo haipo. Sheria kama sheria, sisi hatuna lingine, tunachotaka chetu, shamba letu tulipate, tufanye maendeleo yetu. Mama, tunateseka.
Kwamba kilichoibuka hiki sasa hivi sikijui. Sawa. Hatua ambayo mgogoro ambao naujua mie tuliufanyia kazi kuanzia mwanzo. Sawa. Tulifanya ni hivi. Kule kuna shamba liliuzwa, lilikuwa la kijiji. Limeuzwa miaka hiyo nyuma kabisa kule. Kipindi hicho kuna wanyama wakali na kadhalika. Wakauza lile shamba kwa mnunuzi wa kwanza, akaja mnunuzi wa pili. Ikaonekana kuna taratibu hazikwenda sawa sawa katika mauziano. Sawa. Baada ya kuona taratibu hazikufuatwa, lakini wanakijiji na viongozi wale waliosimamia yale mauziano wakakiri wazi kwamba ni sisi tuliamua kwenye serikali ya kijiji, tukaamua tuliuze hilo shamba. Tuliliuza hilo shamba na tulikuwa na shida ya fedha kwa ajili ya kutatua changamoto za elimu. Tulichukua zile fedha tukaenda kujengea shule. Hilo ndo la kwanza. Sasa lilipojitokeza linataka liwe kubwa, tukaingilia kati, tunaanza kulifanyia kazi. Ikaja ziara ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akaagiza mkuu wa wilaya lifanyie kazi jambo hili. Tukalipokea vizuri, tukaenda pale kwa wananchi tukamwambia sasa naanza kulifanyia kazi. Tukatuma timu ya wataalamu Ikafanyia kazi, ikaja na ripoti. Ripoti ikaonekana kwamba lile shamba lile liliuzwa kwa taratibu zote, na yule mwekezaji alinunua. Baada ya kununua, akaja akaomba halmashauri kwenye baraza la madiwani kibali cha kujenga fensi. Baraza la madiwani likampa kibali ambacho hata diwani huyu wa sasa na yeye alikuwa kwenye kikao kile, akapitisha kile kibali. Yule bwana akaenda kajenga fensi. Sasa saizi kutokana na changamoto na mivutano ya kule kijijini kule, ndo akaanza kutafutana nani alisimamia mauziano haya, ndio kinachofanya nini, kinachoendelea. Lakini tulichokifanya sisi sasa, baada ya agizo la mkuu wa mkoa, taarifa imekamilika, tukarudi tukaita mkutano wa hadhara. Baada ya kuita mkutano wa hadhara, tukawaeleza wananchi na wananchi wakaridhika, wakarudi makwao kwamba jamani, sasa tumefunga, kama ni kutafuta ardhi kwa ajili ya kupanua shule, kwa ajili ya kujenga zahanati, kwa ajili ya mambo mengine ya maendeleo ya kijiji, tutatafuta eneo lingine. Lile pale basi lilishauzwa. Sasa baada ya kumaliza pale, kumbe yaliendelea ndani kwa ndani. Sasa haya na mimi ndo nimeambiwa leo hii na vyombo vyangu, kwanza jana usiku na vyombo vyangu kwamba bwana wewe, kule eneo la yule mwekezaji limevunjwa ukuta wote, na hivi saizi tumemchukua mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji kwa ajili ya kuchukua maelezo yao. Haya, sasa mnachukua kinachofuata tuchukue maelezo yao, tuwajue ni akina nani walikwenda kuvunja ule. Kama kuna jambo walikuwa nalo, walitakiwa wafuate taratibu za kisheria badala ya kwenda kuvunja ukuta. Ni
Naitwa Shabani Hussein Manga, ni diwani wa kata ya Tengelea. Kimsingi wananchi wangu wale wa Hoyoyo wanachohitaji ni namna ya kuweza kurudishiwa shamba lao ambalo limetapeliwa na matapeli. Na lile shamba ni shamba la kijiji la muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya sana mwaka 2014 imeonekana kuna maandishi yalijitokeza ya kuonekana lile shamba limeuzwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Baada ya ufuatiliaji, wananchi waliomba kupata documents za huyo aliyeuza, alipata wapi documents za kuweza kumsupport ili yeye aweze kuuza, hazikupatikana, na hata waliouza mpaka leo hao hawajapatikana. Kwa wanachohitaji wananchi ni kurudishiwa eneo lao ili waweze kufanyia shughuli za maendeleo. Lile eneo watu hawana zahanati, lile eneo watu hawana shule, lile eneo watu hawana soko. Walihitaji kurudishiwa lile eneo ili waweze kujenga miundombinu ya madarasa, miundombinu ya zahanati na miundombinu ya soko na stendi pia katika eneo lile la Mpela, katika kitongoji cha Mpela kijiji cha Hoyoyo. Mimi kwanza nimuombe sana mheshimiwa, nimshukuru kwanza mheshimiwa waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi. Kimsingi tulivyokuwa tunalifuatilia hili jambo alitupa majibu mazuri sana na alitupa elimu nzuri. Tulifanya tulichoweza kukifanya, lakini bado viongozi wetu wa serikali wa chini wametuangusha. Nataka niiombe serikali sasa kupitia waziri na Mheshimiwa Rais watusaidie kutanzua tatizo hili ili wananchi waweze kupata shamba lao kwa maslahi ya wananchi wale wa kijiji cha Hoyoyo na wilaya ya Mkuranga kwa ujumla.